Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, karibu tena katika mastori ya town na mambo yanazidi kupamba moto wela wela, au sio? Hehe. Bwana, habari ya mjini kwa sasa ni ujio wa Zari the Boss Lady nchini Tanzania, ambapo amekuja na watoto wake. Hapa namzungumzia Tiffah pamoja na Nillan. Sasa leo ni takriban siku ya tatu Yes, toka Zari atie timu nchini Tanzania na mambo yanazidi kuibuka mengi kila kukicha. Sasa stori kubwa ambayo nakusogezea hapa ni juu ya uhusiano uliopo baina ya Zari pamoja na Zuchu. Bwana, stori zimeibuka nyingi chini ya pazia kwamba kulikoni. Sasa ili ujue ni stori zipi hizo ambazo zimeibuka baina ya Zuchu pamoja na Zari, hebu kwanza gonga like hapo chini. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, hebu bonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, kisha baada ya ukibonyeza yatokea alama ya kengele na ibonyeze mara moja, halafu turn on all notifications, na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya Bongo Live TV na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update kila tunapokupostia video yetu mpya, au sio? Yes. Bwana, jana bwana kulikuwa na game kali ambayo ilikuwa ni ya Simba pamoja na Yanga. Yes, hii ni game ya watani wa jadi. Sasa kama ilivyozoeleka mara nyingi kwa siku za hivi karibuni kabla ya ujio wa Zari bwana nchini, Diamond Platnumz amekuwa akionekana akihudhuria maeneo mengi ambapo anakuwa akipaswa kwenda akiwa yeye pamoja na Zuchu, au sio? Yes, kabla ya Zari kuja pia hata ndani mle ndani, kwa maana ya kwamba alipokuwa akiishi Diamond Platnumz mara nyingi sana Zuchu na yeye pia alikuwepo, na Zuchu amenukuliwa mara kadhaa kwamba kwa nini alikuwa yupo muda mwingi yupo kwa Diamond Platnumz, na amekuwa akijibu kwamba ile ni kama ofisi kwake, kwa sababu nyumbani kwa Diamond Platnumz pia kuna studio, kwa mara nyingi anakuwa pale kurekodi. Sasa swali ambalo watu wengi wanajiuliza kwamba mpaka dakika hii toka Zari atie timu nchini hakuna sehemu yote ile ambapo imeonekana kwamba Zari kapiga picha pamoja na Zuchu. Sasa watu wanajiuliza kulikoni, maana Zuchu muda mwingi yupo na Diamond Platnumz, alikuwa Diamond Platnumz. Sasa kulikoni sasa hivi design fulani kama Zuchu na Zari bwana ni kama kuna ile hali ya umaji na mafuta fulani hivi. Kwa nini mashabiki wanauliza? Jana tumeshuhudia bana kwenye ile mechi ya jana mara nyingi watu maana yake right, kama Zari the Boss Lady asingekuwepo, maana yake Diamond Platnumz obvious angeambatana na Zuchu. Watu wengi walikuwa wanategemea hivyo kwamba angeambatana na Zuchu kwenda uwanjani, lakini kwa sababu Zari amekuja na familia yake na Diamond Platnumz anahitaji muda mwingi zaidi wa yeye kukaa na familia yake, basi aliongozana yeye Diamond Platnumz, Mama Dangote, ama kwa maana ya mama yake ambaye ni shabiki wa Yanga. Unafahamu kwamba Mama Dangote alikuwa shabiki wa Simba, lakini kwa sababu Uncle Shamte ambaye ndio mume wake ni shabiki wa Yanga, basi alifanikiwa kumconvince na kumshawishi pia Mama Dangote kuwa shabiki wa Yanga. Sasa jana waliongozana hivyo, lakini Diamond Platnumz alikuwa na wanaye kwa maana ya Tiffah, Nillan pamoja na mtoto wa Esma Dangote ya Pafu pamoja na Zari the Boss Lady. Sasa watu itarajia kwamba Zuchu bana na yeye angekuwa kando kama sehemu ya familia, maana yupo karibu sana Diamond Platnumz, lakini hali ilivyoonekana kwamba Zuchu alikuwa tofauti kabisa, ikiwa yeye na mama yake Khadija Kopa pembeni. Maana yake kwamba hakutaka kabisa hata kuwasogelea. Sasa watu wanajiuliza, jamani, kwani kuna nini? Kipi kipo nyuma ya pazia? Maana Zuchu bwana ni msanii wa Diamond Platnumz na amekuwa akinukuliwa mara kadhaa kwamba Diamond Platnumz ni kama kaka yake, ni kaka yake na anamheshimu sana, yeye ni bosi wake. Kwa hiyo haya mambo ambayo sisi wanyapiaji tunataka kuyahusisha design fulani kama hapendi wala hafurahii kuyaona kwa sababu hayana ukweli wowote. Sasa swali najiuliza, kama kweli haya mambo hayana ukweli wowote, kuna ubaya gani? Kuna ubaya gani bibie Zuchu wewe kupiga picha na Zari the Boss Lady au kuonekana mpo karibu na Zari the Boss Lady? Maana mtu kama ni kaka yako, mpenzi wake maana yake ni shemeji yako, kuna tatizo gani? Kuna tatizo gani yani? Maana mpenzi wake ni wifi, yes, kwamba mpenzi au mke wa kaka yako ni wifi yako. Sasa kuna tatizo gani wewe kuwa pamoja na yeye? Maswali mengi watu wanajiuliza hivyo, tatizo ni nini? Kwani kuna ubaya gani? Kwa mfano kwamba leo Hii ni siku ya tatu leo, tunaenda siku ya nne toka Zari aje nchini, lakini hajawahi kupiga picha hajawahi kupiga picha pamoja kutuonesha kwamba hamna tatizo lolote na anafurahia ujio wake. Na imeonekana kabisa kwamba tayari Zuchu ametoka mazingira yale na amerudi nyumbani kwa mama yake, kwa maana Khadija Kopa, na sasa hivi anaishi nyumbani kabisa. Na toka Diamond Platnumz tulikuwa tumeshuhudia mara nyingi kwamba Diamond Platnumz kwenye page yake Instagram anapokuwa amepost kitu chochote kile, Zuchu mara nyingi anakuja comment, ana comment pale boss, yani kama vile yani anamsupport. Lakini sasa hivi toka Diamond Platnumz aanze kupost hizi video ambazo yupo na wanaye na familia yake kwa ujumla, Zuchu design fulani kama yani haoni yani wala hata kujishughulisha kwenda kucomment au kuonyesha chochote kile kuhusiana na ujio wa watoto hawa, hajapost chochote. Tumeona watu wengine wale wakati wa karibu, kwa maana ndugu zake na rafiki zake wa karibu Diamond Platnumz, tuko ndugu yake kama Esther, I mean Esma Platnumz, Queen Darleen, wakina Ricardo Momo, watu wengi sana wa karibu, kwa maana kwamba walio crew nzima ya WCB wameonekana wakiposti picha zinazomuonyesha Diamond Platnumz akiwa na familia yake, na wengi kila mmoja akiongea kauli yake kwa maana ya anachokiona. Tumeona juzi kati hapa Esma Platnumz alisema kwamba kwenye upande wa wanawake bwana ana support sana na mkubali Zari the Boss Lady, kwa maana ya kwamba wale ambao waliwahi kudate na Diamond Platnumz, kwa sababu ni mwanamke ambaye anajituma hasa hasa inapokuja swala maakuli, yuko vizuri, ni mwenye kupika yuko vizuri, ambapo watu walimwandama sana wakasema, da bwana, kweli wewe Esma Platnumz, kweli wewe ni Yuda, yani wewe kabisa, wewe ndo wakuja kutuambia hivi leo, wakati kipindi Diamond Platnumz yuko na Tanasha ulikuwa unampamba na kumsifia sana Tanasha. Leo hii Tanasha kaondoka, Zari ambayo tena unarudi kwa Zari. Jamani, jamani, kweli Esma umesahau. Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wamekuwa wakivishuhudia. Tumeona Juma Lokole pia ni mtu ambaye ameonekana akisema bwana, twende mbele turudi nyuma, yeye anamkubali sana Zari the Boss Lady. Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wengi walitarajia kuviona hata kwa Zuchu pia akifanya, maana Zuchu naye pia ni sehemu ya familia WCB. Lakini tofauti na wengi walivyotarajia au tofauti na matarajio ya wengi, design fulani kama ujio wa Zari, Zuchu kama hajafurahia fulani hivi, yani kama yanayoendelea ni kama anachukizwa, lakini hawezi kuweka wazi kwamba anachukia na kile kinachoendelea. Sasa hayo ni maoni ya mashabiki wengi, wanajaribu kupekenyua kujua kwa nini Zuchu design kama hajafurahia ujio wa Zari pamoja na familia yake. Je, ni kweli kwamba zile tetesi zilizokuwepo nyuma ya pazia kwamba pengine ni chombo ya bosi, kwamba Diamond Platnumz bwana weka chatu mbali kwamba ni bosi wake, kuna kingine kinaendelea nyuma ya pazia? Je, zitakuwa na ukweli wowote? Maana kama zingekuwa hazina ukweli wowote, basi kulikuwa mna haja yeye kuonekana kama hajafurahishwa, maana mpaka dakika hiyo ukaribu wake Diamond Platnumz design fulani kama umepungua fulani hivi, kwamba je, utarudi baada ya Zari kuondoka au ndo hivyo tena, hata Zari hapo kuja kuondoka ndo hivyo kabisa, ukaribu utakuwa design fulani hivi kama umesheki. Kwa hiyo hayo ni maoni ya mashabiki, lakini pia wewe naamini mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV una maoni yako. Sasa hebu dropisha comment yako hapo chini, alafu mimi nitapita nayo kwenye post inayofuata kama kawaida. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, hebu gonga like hapo, na ukiondoka kabla hujaondoka, hebu bonyeze hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, kisha baada ya kuibonyeza yatokea alama ya kengele na ibonyeze mara moja, halafu turn on all notifications, na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya Bongo Live TV, Yes, na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update kila unapokupostia video yetu mpya, au sio? Yes, hii ni Bongo Live TV na mimi ni Avogadro. Mpaka wakati mwingine,